Wachuuzi katika maeneo ya Railways kaunti ya Mombasa wanakadiria hasara baada ya mali yao kubomolewa usiku wa kuamkia leo. Wakizungumza baada ya kufanya maandamano, wachuuzi hao wanadai kuwa ubomozi huo ni kinyume cha sheria, ikizingatiwa kuwa baadhi yao wana mkataba na serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na shirika la reli humu nchini. Wachuuzi hao wamekariri kuwa hawapingi mradi wa serikali kuhakikisha reli ya zamani imeanza kufanya kazi, ila wanataka kwamba utaratibu unaofaa umefuatwa.
Tinga iliingia ikawa iko ndani pia, hakuwahi kutoa hata kitu chake pia yeye, tukamtoa mbio mbio siku hiyo baada ya kuingia tinga. Na vile vile pia sisi vitu vyetu pia vilivunjwa, vilikuwa viko ndani, tuliokuwa ni baadhi ya vitu vidogo sana vile vyepesi.
Hatujapata chochote, usaidizi wote hatuna, na sasa hivi pia tunalia kwa sababu mali zetu zimepotea, hatujui tufanye nini. Na sisi kazi zetu ni za kubangaiza, mizigo yetu tunaweka hapa ndani. Kwa hivyo sisi tunataka serikali itusaidie na gavana wetu wa Mombasa pia hii maneno ichukulie hatua.
Shafunikiwa hiyo siku ya sikukuu, sasa tulieka mali alafu tukaenda nyumbani, tukija asubuhi mali yetu hatuioni. Sijui ama ni kuimbiwa imeimbiwa ama tumewekewa vizuri.
Kwa nini mtu amuke usiku akuja apomolee huyu ndugu yetu mahali anaweka mali yake? Amepoteza mamilioni ya pesa, vitu vyake vimeachwa wazi. Na we must ascertain the truth, nani anahusika katika hii.